Amepata ushindi wa goli 1-0. Namna mchezo ulivyochezwa, unaona kabisa kuna mabadiliko katika kikosi cha Kagera Sugar tangu Mecky Maxime arejee.
Nafikiri mabadiliko ambayo Kagera wanayo nafikiri sio makubwa sana, kwa sababu hata labda mabadiliko ya matokeo, kwa sababu Kagera hata wakati wako na Mwalimu Baraza walikuwa wanacheza vizuri mchezo, lakini pia walikuwa wanapoteza nafasi na washindi mechi. Kwa hiyo nafikiri kwa Mecky mabadiliko ni kupata matokeo kwenye mechi ambazo wanacheza. Unaweza ukaona mchezo wa kwanza aliwachukua hapa, alikuja kama na siku moja akapata ushindi mbele ya Polisi Tanzania kama unakumbuka. Baadaye akatoka mechi yake ya pili nafikiri ilikuwa na Yanga akafungwa goli 1-0, lakini performance ya timu ilikuwa performance kubwa sana. Lakini baada ya hapo anasafiri kwenda Mbeya, anaokota jumla ya alama 4, kwa maana anapata matokeo mbele ya Tanzania Prisons na anakwenda sare dhidi ya Mbeya City. Anakuja Kirumba leo anapata matokeo ya bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, kwa maana dabi ya Sukari. Kwangu mimi naweza nikasema kwa Mecky nafikiri timu wanaijua, kwa sababu mostly wachezaji ambao wanawatumia yeye ni wale ambao pia alipata bahati ya kuwa nao, kwa maana ya mtu kama golini Kipao, unakwenda unaangalia Abdallah Mfuko ameshawahi kumtumia, Abdallah Seseme, Ali Nasoro Ufudu, Ali Ramadhani Kagawa, kina Mwilu unawaona wote, kina Baraka walikuwa naye tangu anaondoka na kabla wakati yupo kwenye klabu ya Kagera Sugar. Kwa mimi naweza nikasema kwa Mwalimu Mecky nafikiri hajatumia nguvu nyingi sana kupata matokeo kwenye mechi na Kagera, kwa sababu yeye anayefahamu timu. Wachezaji ambao pengine anaweza kusema amewakuta Aba Meshak, amemkuta pia Anwar, yeye kwa maana hakuwahi kumfundisha Anwar wala Meshak. Kwa nafikiri kwa Mecky amebahatisha kuwa na matokeo mazuri kwa sababu wachezaji wengi alikuwa anawafahamu. Unaweza kuona hata midfield ya Mecky wakati anaondoka alikuwa vile vile anacheza Kagawa, anacheza na Seseme, sometimes wakati Mwalianzi yupo alikuwa Mwalianzi pia Kapama. Kwa nafikiri timu yake ni ile ile ambayo alikuwa akitumia katika misimu iliyopita, lakini kwa kipindi hiki naona kuna kitu ambacho kimeimprove kwa baadhi ya wachezaji mmoja kwenda kwa mmoja. Mchezaji mfano mtu kama ABDALAH Seseme msimu uliopita hakuwa na msimu mzuri sana. Mtu kama Meshack Abraham wakati amesajiliwa na Kagera la season na msimu huu pia kuanza vizuri, unaweza kuona amekuja kuwa bora zaidi pale ambapo Mwalimu Mecky amempa nafasi na anafanya vizuri. Kwa nafikiri kwa Mwalimu Mecky alipofanikiwa kubadilisha Kagera, nafikiri sio sehemu kubwa, ni sehemu ndogo sana kwa sababu timu anaifahamu, lakini pia Kirumba amewahi kucheza mara nyingi sana akiwa na Kagera Sugar. Kwa nafikiri kwa mimi kwa Mecky hakuna mabadiliko makubwa zaidi ya matokeo ambayo anayapata.
Na kwa namna ambavyo Meshack Abraham anafanya katika michezo miwili yaani uliopita na huu, unamwona ni mchezaji wa namna gani?
To me, nimekuwa muumini sana wa Meshak, nisiwe muongo, ni moja kati ya wachezaji ambao nawakubali na naelewa kile ambacho anakifanya. Meshak wakati anaipandisha Gwambina Championship kuitoa wakati wa ligi daraja la kwanza kuileta Premier League, nafikiri yeye na Jimson Mwanuke ndio walikuwa wanatakiwa wanakimbizana kwa idadi ya magoli. Jimson alikuwa na magoli nafikiri wakati wa Jacob anakuwa ana magoli mengi, yeye alikuwa anafuatia yeye Meshak, anafuata nyuma Jimson. Wakati wako Premier League, Meshak alifunga magoli 11 akiwa na klabu ya Gwambina, klabu ambayo leo hii tunazungumza iko Championship. Anakuja kwenye klabu ya Kagera Sugar, hakuwa anapata nafasi nyingi ya kuanza kama ambavyo kipindi hiki anafanya. Kwa nafikiri kwa mimi kwa Meshak hanishangazi wala sioni kama kuna utofauti. Ni Meshak ambaye ana kiwango kikubwa. Meshak huyo ambaye namzungumza leo amewahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania zaidi ya mara mbili au mara tatu. Kwa nafikiri kwangu mimi kwa Meshak ni mchezaji mzuri na unaona ukimpa nafasi anakulipa. Kwenye mchezo huu nafikiri mmoja kati ya watu ambao wangelaumiwa pengine kwa timu kupata matokeo ni Meshak kwa sababu ya juhudi ambazo alikuwa anazifanya. Amekosa nafikiri free header moja, lakini pia on target amepiga nafikiri kama tatu au mbili. Kwa nafikiri kwangu mimi kwa Meshak ameimprove zaidi pale ambapo anatumia nafasi ile ambazo anazipata. Kwa nafasi tatu anaweza akafunga goli moja au akaassist pia. Kwa nafikiri kwangu mimi kwa Meshak siwezi kuwa na mjadiliano mkubwa kwa sababu nimemfahamu Meshak tangu yupo Championship na Gwambina, wakapanda ligi kuu akafanya vizuri, then leo yuko Mbeya, yuko Kagera Sugar anafanya vizuri pia.
Licha ya Mtibwa Sugar kupoteza kwa namna ambavyo amecheza vipindi vyote viwili, je, unaona kuna matumaini yoyote kuelekea michezo inayofuata?
Well, kwa Mtibwa nafikiri kwa kufungwa bao 1-0 leo sidhani kama ni nafasi mbaya kwao, lakini kwenye mechi ambazo Mtibwa hawajatengeneza nafasi nyingi ni mchezo huu. Nafikiri kwenye mchezo huu Mtibwa wana on target nafikiri moja au mbili, off target pia moja au mbili. Kwa hiyo mpige mashuti yaliyolenga goli manne kwenye mchezo huu. Nafasi ambazo ni za hatari walitengeneza, nafasi moja tu walitengeneza. Kwa nafikiri kwa Mtibwa mechi ya leo haikuwa mechi njema kwao, japo Kagera walipata nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia. Laiti kama Kagera wangekuwa hatari kwenye kutumia nafasi, Mtibwa alikuwa anafunga magoli mengi leo zaidi ya mawili au matatu. Nafasi ya Eric Mwijage dakika za mwisho, nafasi za Meshak zile mbili alizotumia kipindi cha kwanza, utakumbuka pia nafasi ya Yusuf Mwilu. Kwa nafikiri kwangu mimi mchezo wa leo Mtibwa Hawakuwa bora sana kwenye eneo la mwisho, lakini walikuwa bora sana kuanzia eneo la katikati ambalo linaongozwa na Juma Nyangi kuja nyuma kwenye ukuta wao. Kwa nafikiri kwangu mimi kwa Mtibwa siwezi kusema ni wabaya, lakini Mtibwa ni timu nzuri. Leo ukiangalia kwa msimamo wa tofauti ya alama 3 na Kagera ambaye ameshinda leo, kwa maana Mtibwa yuko nyuma ya Geita kwenye nafasi ya 6 akiwa alama 21. Kwa nafikiri kwa mimi kwa Mtibwa msimu huu ligi mbadilika, ligi ni ngumu, utaanza kuona distance ya mtu wa tatu, wa pili na watatu, nafasi imekuwa ngumu pia, lakini chini huku pia kuna nafasi imekuwa ngumu, kwa maana hizi timu ambazo zinatafuta nafasi ya kuwa bottom line, kwa maana ya kuwa ni zile timu ya 5, ya 6, ya 7, ya 8. Kwa kwangu mimi naweza kusema kwamba kwa Mtibwa Sugar, well, ni timu nzuri, lakini kulikuwa na shida kubwa sana kwenye eneo ya goalkeeping. Na kupa mfano leo umetazama mechi ya leo ilivyokuwa, goalkeeper wa klabu ya Mtibwa, kwangu mimi kama sio uhodari ama sio ufungaji wa goli la Meshak, alikuwa anakuwa man of the match kwa sababu amesave 4 kwenye mchezo huu ambao zilikuwa ni za hatari kwenye mechi hii. Kwa nafikiri kwa mimi kwa eneo la goalkeeping Mtibwa nafikiri kwa kumtumia huu Toba kutosha inaweza kawa ni faida kwao, lakini pia umahiri kwa sababu mechi hii kacheza vizuri sana. Nategemea kuona mechi inayokuja. Ukilinganisha nyuma ambapo makosa yalikuwa yanafanywa na wale wenzie wakina Faruk Shikalo. Kwa mimi goalkeeper leo kani impress, kafanya vizuri, one against one imekuwa bora zaidi, lakini pia aerial balls amekuwa bora. Kwa nafikiri kwa mimi goalkeeper leo sina doubt kwa Mtibwa naweza nika opt kwamba wanaweza wakapata matokeo mazuri huko mbele, kwa sababu mwalimu alionaye mwalimu Mayanga ni senior coach kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia anaifahamu Mtibwa, kacheza, kaifundisha. Kwa nafikiri kwa Mtibwa tuombee mema, kwa sababu ana timu nzuri na wanaweza kufanya makubwa huko mbeleni.
Mwisho kabisa, tathmini yako mzunguko wa kwanza unavyoendelea wa NBC Premier League.
Kwanza ligi imekuwa ngumu sana. Unaweza kuona hata kwenye ile chati ya ufungaji timu zimekuwa hazifungwi magoli mengi kama misimu iliyopita. Nafikiri kipigo kikubwa kwa timu zilizofungwa nafikiri Singida Big Stars na Mtibwa waliofungwa magoli mengi. Juzi Prison anafungwa na Geita, utofauti pia kina magoli mawili. Kwa nafikiri kwa msimu huu umekuwa msimu tofauti around hii, kwa maana timu hazifungani magoli mengi kama msimu ambao ulikuwa unapita. Kwa kwangu mimi naweza nikasema ni mechi ambayo ni msimu ambao mzuri kwa sababu timu zina, unaona uwiano wa timu na timu zinakwenda kuwa na uwiano mdogo sana kwenye nini, kwenye matokeo. Kwa nafikiri kwa mimi kwa raundi ya kwanza imekuwa bora sana beta, lakini shida imekuwa kwenye eneo moja tu, eneo la magolikipa. Makuwa amefanya makosa makubwa sana kwenye raundi hii. Goalkeeper wa Mtibwa Sugar kafanya makosa mengi sana. Naona saizi amekuwa bora zaidi kwenye klabu ya Geita. Kwa nafikiri kwangu mimi nikasema ligi imekuwa bora hasa kwa raundi hii ya kwanza imemalizika. Tumeshuhudia ligi bora. Achilia mbali mistake ambazo zinatokea nje ya uwanja kwa maana ya mambo ya uamuzi na nini, lakini ligi imekuwa bora sana kulingana na ushindani ambao ulikuwepo kwenye ligi.
Shukrani sana.
Asante sana.